Athari za kuondolewa kwa watumishi waliokumbwa na mkasa wa vyeti bandia zimeanza kuonekana katika baadhi ya zahanati na vituo vya afya vilivyopo wilaya za Kilolo na Iringa, hali iliyosababisha majukumu kuongezeka kwa wale waliobaki. Wakati hospitali ya manispaa ya Iringa ya Frelimo ikiondokewa na watumishi 10, zahanati za Msisiwe na Ibumu zilizopo Kilolo zimebaki na mtumishi mmoja mmoja. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Hospitali ya manispaa ya Frelimo ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika na kusababisha wagonjwa kukaa muda mrefu wakisubiri kuhudumiwa.
Kwa dalili tunavyoziona watumishi wamepungua, kwa sababu tunakuwepo kwa muda mrefu tofauti na siku za nyuma.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa manispaa hiyo Dr. William Mafwere, kati ya watumishi 50 waliobainika kuwa na vyeti bandia, 25 wanatoka idara ya afya, huku idara ya elimu mambo yakiwa shwari.
Kwa msingi hatuna tatizo kubwa, kwa sababu kwanza tulikuwa na izidio la walimu. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwapanga waliobaki kwenye maeneo ambayo kama kulikuwa na mtu na kipindi sasa ameondolewa. Kwa wale walio, kwa maana kuna baadhi ya shule kuna walimu wengi mapengo machache. Kwa hiyo kwenye upande wa elimu hatuna athari yoyote.
Akizungumzia hali hiyo, mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela amepongeza zoezi hilo la uhakiki wa vyeti, akisema limejenga nidhamu ya kazi.
Kwa kweli imetikisa kidogo, lakini ni katika kunyoosha, kwa sababu hatuwezi kuendelea na utaratibu wa watu. Nakumbuka kuna wakati, kuna mwaka kijana ambaye alisoma shule ya msingi alitibu mtu, sijui ilikuwa ni wilaya gani ile kama nikikumbuka vizuri, alishiriki hata kwenye chumba cha upasuaji. Ile ni hatari sana.
Hata hivyo, amesema wilaya yake imeshazungumza na watumishi waliobaki kujituma kwa kipindi hiki cha mpito, wakati mipango ya kuajiri watumishi wengine ikiendelea.
Utaratibu tunaofanya, tumewashawishi na nimejaribu kuongea na watumishi wajitume zaidi, wafanye kazi kuziba pengo. Wale waliokuwa wanafanya kazi kwa muda maalum waongeze hata muda wa kufanya kazi, ili kwa kipindi kifupi hivi wananchi wasione kuna changamoto, hasa kwenye eneo la afya.
Huko wilayani Kilolo watumishi 34 ndio wameathirika na zoezi hilo.
Kwa hiyo mimi naamini zoezi la uhakiki ni endelevu. Hata kama kuna wengine wamesalia salia, basi tunakuwa wastaarabu tu, tunaachia wenye sifa waingie wachukue nafasi.
Irene Mwakalinga, TB.